Hello guys, welcome back to LyNE Club. So in today's video, we are going to talk about Manzi wa Kibera. So as you all know, Manzi wa Kibera alienda akachukua mzee wa wenyewe. Yeah, as venye tumekuja kujua ni mzee wa wenyewe is a man who has a family na watoto watano. So the last born of the family amekuja juu the story is so disturbing juu like watu wanamdharau and all, kumuuliza mbona like babake aliend up kuwa na msichana myang yet too old for that. So yeah, the last born of the mzee mwenye amejitambua kama Willy amekuja akasema chenye anataka ni Manzi wa Kibera aweze kurudisha baba yao juu like as the family knows, wanajua like Manzi wa Kibera hayuko na huyo mzee juu ya anything else, ampendi or anything else, ni do anataka. So akasema ni shamba alikuwa ameuza ndo akakuja akatekwa na Manzi wa Kibera. So like as a family wanataka huyo mzee arudishwe juu a lot is missing akiwa hayuko karibu na familia. For example, mama yake, mama ya huyo kijana mwenye ni bibi ya huyo mzee mwenye bibi Manzi wa Kibera ako na yeye, she's suffering from pressure juu ya hiyo story yote. Na pia huyo mzee ako na diabetes, hiyo ni sukari, which is not good for him. Amesema like anapaswa kurudi home aangaliwe na pia aweze kuangalia familia yake, since pia huyo last born Willy ako bado shule anasoma, but fee imekuwa kizungumkuti kwa because the mother can't afford. Anataka hiyo support ya mzee ikuwa hapo. So what we can tell Manzi wa Kibera, a release huyo mzee aende back to his family, of which kitambo alikuwa anasema aliwapeleka kwa familia, alishaipelekwa kwa hiyo familia, but huyo chali who is Willy, mtoto huyo mzee, amekuja akasema like hawana hiyo connection hata na Manzi wa Kibera, they can't even reach Manzi wa Kibera since mzee a move in na Manzi wa Kibera, pia simu yake imeenda off, hawezi reach huyo mzee. So ndo maana ameenda kwa social media ama ndo kwa online media ndo waweze kumsaidia ku reach out kwa baba yake. So Manzi wa Kibera, if you get to see this video, sikiza huyo mtoto, wacha baba arudi kwake, unless you are willing to be a second wife, of which it's your choice and it's your opinion. Yeah, it's your choice. Hatutakwambia anything else. Yeah. Mzee, rudi nyumbani, umezeeka. Enda ukae na familia, acha kupea bibi yako pressure.
Mtu amekuwa famous for now because of Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera amemchukua dad sababu kuna do fulani dad alipata. So mi sijui connection yake na Manzi wa Kibera ilitoka wapi. Because what I believe pale Manzi wa Kibera si ati anampenda babangu, it is about money. So that imekuwa pressure sababu niko na marafiki, so watu wananiuliza kwani kunaendaje, ni nini inaendelea, ni nini inafanyika kwa baba yako. So imekuwa tukijaribu kumfikia inakuwa ngumu. So unaona mtandao na pia huwa tangu atoke home hajawahi rudi up to now, na si ati ni mtu alipotea. So kumuona kwetu imekuwa ni kumuona kwenye mtandao. So unaona, so unapata so many call watu wakikuulizia ni nini kinaendelea. Ni aibu kubwa sana kwetu kama familia. Tuko five. Tuko five. So vile tuko five, mimi ndio last born. Kuna wengine wakubwa mbele yangu. So unapata ule dem mwenye anatembea na babangu, ule dem either mimi ndio nafaa niwe nikienda naye, lakini unapata sasa anaenda na my dad, inakuwa issue sana, yani inakuwa ni aibu sana kwetu. Na some complication, obvious ako na sukari, so ni mtu tunaiona like maybe vile anapelekwa na ule, unajua ule ni dem bado ako damu moto, my dad ni mtu ako old sana, so unaweza pata kulingana na ile issue ako nayo sukari inaweza muaffect maybe hata anaweza tuacha anytime, kitu kama hiyo. Imekuwa ngumu kumfikia dad juu hata ile namba yenye alikuwa akitumia ukipiga haingii, so imekuwa ngumu. Naye namba ya Manzi wa Kibera hakuna mwenye ako nayo, ushaona. Nimejaribu kuitafuta haijakuwa rahisi. That's why I feel like nimeamua nikuite, ona hapana, wache tu address hii issue juu hii media inasikika na watu wengi, so nikaona wache tu address hii issue, maybe Manzi wa Kibera atakutana nayo, alafu after that tutajua vile tutafanya. Manzi wa Kibera, we si rika ya baba, we si rika ya babangu. So ile kitu ningekuomba ama ile kitu ningekusii, please, najua kaa ni do ushamkula zote, sidhani kama kuna kitu bado kwa sahi. Sijui tena unamwambia, sijui ni plan gani uko nayo ingine ya kwenda kumwambia auze kitu ingine maybe arudi, but ile kitu ningekuambia ni hivi, please wachana na babangu, arudi nyumbani, arudi kwa familia yake, sababu mamangu saizi ako na pressure. By the way, truth, mamangu anakuanga na issue ya pressure. So hii issue mzima ikitokea, sababu tuko na vitu pale zinaita, mimi nafaa nikuwe shule, Nafaa nikuwe shule, nafaa nirudi shule. Na vile nafaa nirudi shule, my dad ndiye anafaa provide. Sasa mamanga anashindwa, issue yangu mzima ya shule itakuwaje sababu my dad hayuko, na ile kitu alikuwa ameuza ilikuwa by the way ilikuwa ni land. So vile alikuwa Aliuza shamba ndio mimi niweze kurudi shule, aweze kuclear fee.
Aliuza shamba.
So vile sasa Manzi wa Kibera alimteka na hizo pesa zote na zile vitu zingine tu madeni tungine pale nyumbani, inakuwa inamuumiza sana mamangu. Naona mamangu anaumia sababu ni mamangu ni mtu ako na pressure. So na feel like Manzi wa Kibera kama utamwachilia dad arudi kwa familia yake, I don't care hata kama ulimmaliza doo zote ama hata kama ako nayo, but ni vizuri umwachilie arudi, sababu huyo sio rika yako, mimi ndio rika yako. Kama unataka chali basi face to me, tutaongea, lakini babangu achana yeah. So namuomba tu hamrelease arudi anytime from now, na itakuwa amazing sana, na hiyo story itaishia tu hapo.
Don't forget to like, comment and subscribe to my channel for more videos.